Tunaposema habari za afya bwana, ni habari nyeti sawa na kusema hivi tumevamiwa. Unajua ukisema tumevamiwa utaleta tuaruki, watu walioko kule watakimbia, watavunja miguu. Hizi sio habari za kucheza cheza nazo. Hakuna swala la ulazima, ni hiari. Hata hao watumishi wa afya wengine waliokuwa hawajachanja walikuwa wanashindwa kwenda mstari wa mbele. Tatizo lilikuwa ni elimu tu. Ndio maana tukashusha maprofesa, tukashusha madaktari kutoka huku hospitali za kitaifa, wakaenda kuelimisha mikoani. Ilifanyika hiyo. Walipoelewa wakaulizwa, wamechanja wao wenyewe wa kwanza, wakasema bwana, sisi tulikuwa tuelewi, tulikuwa tujapata ile elimu. Kwa hiyo hakuna dhana yoyote inayotembea ya ulazima, na wale wanaosema kwamba ni lazima wasipotoshe. Mbona watu wanachanja wenyewe kwa hiari hata kabla hawajalazimishwa? Hata huduma zetu zote zingine za afya, hata kama ni operation, ukija ukasema hutaki operation, sisi huwa tunatii. Hata ukisema mimi sitaki kuongezwa damu, huwa tunatii. Tunachoomba tu kwamba tuweke kumbukumbu sahihi basi. Kwa hiyo dhana ya uhiari ipo mpaka kwa watumishi wa umma, ipo mpaka kwa